Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea listi ya wasanii 10, yani top 10 ya wasanii kutoka East Africa ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi kuliko wengine. Yani nakuletea listi ya wasanii kuanzia namba 10 mpaka namba 1 kutoka East Africa ambao wanaongoza kwa kipato, yani kwenye swala zima la mpunga, yani ndo mtonyo bwana, kwenye swala la mane. So tukianza na namba 10, ni huyu hapa anafahamika kwa jina la Ragga Dee. Yeye ni mkongwe kutoka Uganda. D anapiga mziki wa aina ya reggae, hip hop na lingala. Ni msanii wa kwanza kabisa nchini Uganda kumiliki gari ya aina ya Hummer. Ukiweka pembeni hilo, mkali huyo kutoka Uganda ni kwamba amewekeza kwenye majumba na lebo yake ya muziki ambayo inafahamika kwa jina la Boogie Empire. Pia vile vile D ana mkwanja, anatengeneza mkwanja pia, anatengeneza kwa kupitia matamasha ambayo anayaandaa katika nchi tofauti tofauti duniani kwa ujumla. Hapa nazungumzia Uingereza, Marekani, Ujerumani, Zambia, Nigeria na Congo DRC. Huyo ndo msanii namba 10 kwenye swala zima la mpunga, yani yeye ndo anaongoza, lakini yeye ndo ameshika ile top 10 pale mwishoni kabisa, yani yeye ndo amefunga top 10. Huyo ni msanii wa 10 kwa kuwa na pesa zaidi kwa upande huu wa East Africa. Ukitoka namba 10 tunashuka mpaka namba 9, ambapo hapa bwana tunakutana na msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Bebe Cool. Huyu hapa ni msanii ambaye watu wengi sana wanamfahamu Bebe Cool. Ni msanii fulani hivi ambaye alikuwa yuko rivalry sana na msanii mwenzake kutoka Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Jose Chameleone. So Bebe Cool ni mkongwe mwingine ambaye aliingia kwenye game la muziki wa reggae mnamo mwaka 1997 nchini Kenya na kuhamia Uganda. Sasa tangu ameingia kwenye game hiyo ya reggae na kuachia hits za kutosha, ni kwamba Bebe Cool amekuwa akiingiza mkwanja mrefu sana uliomwezesha kumiliki majumba kadhaa ya kupanga maeneo ya Kiwatule, Ntinda pamoja na Bukoto huko nchini Uganda. Pia vile vile Bebe Cool amekuwa ni balozi wa Coke Studio Africa na Airtel mnamo mwaka 2019. Aliingiza mpunga mrefu mno, yani aliingiza mamilioni kupitia kampeni za uchaguzi mkuu nchini humo Uganda ambazo alizipata kupitia rais wa Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Yoweri Museveni. Pia vile vile Bebe Cool ni kwamba anamiliki magari ya kifahari yakiwemo, nadhani kwa wasanii wa Uganda hiki ni kitu cha kawaida kwa kabisa kwamba ni wasanii ambao kiukweli wanapenda sana ile lavish lifestyle, yani waga ni wakipata pesa waga hawana kufikiria mara mbili mbili kwenye swala zima la kutumia, na kitu ambacho wanatumia zaidi ni kwenye magari. Sasa Bebe Cool yeye anamiliki Hummer, Mercedes Benz na sio moja, anamiliki Mercedes Benz kama tatu hivi, na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game yake ya mziki kwa kutengeneza fan base moja ambayo ni very loyal kwake. Huyo ndo Bebe Cool ambaye ndo msanii namba 9 kutoka East Africa ambaye anaongoza kwa kipato, yani kwenye swala zima la mane. Tukija kwenye namba 8, huyu hawa hapa ni wasanii tuseme kama vile ni kundi kutoka pande za Kenya. Hapa tunazungumzia Sauti Sol, ndio namba 8 ameshikilia hapa namba 8 katika orodha hii ya wasanii ambao wana pesa zaidi East Africa. Haina ubishi kwamba Sauti Sol ndio kundi linalotikisa zaidi kwa sasa hivi Afrika Mashariki. Kundi hili ni kwamba lilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2005. Sauti Sol wana lebo yao ya muziki ambayo inafahamika ya Sauti Sol ambayo inafahamika kwa jina la Sauti Sol Entertainment ambayo wanatumia kurekodi na kuwasimamia wasanii wengine nchini mwao Kenya. Pia vile vile ni kwamba mkwanja wao bwana wanatengeneza kupitia Coke Studio Africa, kampuni ya kamera ya Nico na pia vile vile Safaricom. Huu hapa ni mtandao kule nchini Kenya. Pia vile vile ni kwamba kitu kingine ni kwamba jamaa hawa ni mabalozi wa vinywaji kama vile Chrome Vodka, Giants, pia vile vile na taasisi mbalimbali ikiwemo British Council. So hao ndo Sauti Sol Ambao wame hold on kwenye namba 8 ya listi hii ya wasanii ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi East Africa. Hiyo ndo namba 8 imeshikwa na Sauti Sol. Tukija kwenye namba 7 sasa, hapa ndo tuna drop upande wa Tanzania moja kwa moja Dar es Salaam. Hapa tunamzungumzia King himself, yani Ali Kiba. Ali Kiba bwana, yeye ndo ameshika namba 7 kwa wasanii ambao wana pesa zaidi. List hii imeletwa kwa mujibu wa Forbes Magazine, na kama unavyofahamu ni kwamba Forbes waga wakipiga zile estimation zao waga wanapigaga almost mule mule, yani kama wamekosea basi ni 750 tu au hawezi wakakosea sana. Hapa ni wako very accurate. So kwenye namba 7 ndo huyo hapo Ali Kiba. Ali Kiba ni kati ya wasanii wakubwa sana Afrika Mashariki, akiwa ana ushindani mkubwa sana na mwenzie Naseeb Abdul kutoka Tanzania, Dar es Salaam WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu Day. So Ali Kiba ni kwamba alianza kukubalika mwanzoni mwa mwaka 2000, ambapo tangu aanze muziki ameingiza mkwanja wa kutosha. Inaelezwa kuwa katika kipindi hicho cha awali kuwa alikuwa balozi wa kampuni ya Tigo, Coke Studio Africa na kampeni ya kupinga ujangili wa wanyama, yani kama vile tembo. Pia vile vile mkali huyu pia aliingiza mkwanja mrefu sana mnamo mwaka 2017 katika kampeni ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Ni kwamba bwana King Kiba ni kwamba anamiliki magari kadhaa ya kifahari ikiwemo BMW X5 na mijengo mbalimbali maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. So huyo ndo King Kiba ame hold on kwenye namba 7 katika listi hii ya wasanii ambao wanaingiza mpunga mrefu zaidi kwa upande wa East Africa. Sasa tunaendelea kwenye listi hii tunadondoka moja kwa moja kwenye namba 6. Namba 6 huyu hapa ni msanii wa kitambo sana, tunaweza tukasema ni mmoja kati ya malejendari wa muziki kutoka Tanzania. Hapa tunamzungumzia Professor J Alma, kwa hilo ndo jina lake maarufu ambalo analitumia katika muziki, lakini jina lake halisi kabisa anafahamika kwa jina la Joseph Haule. So ni kwamba unaweza kumuita mbunge wa binadamu na pia vile vile wa wanyama kutokana na kuwakilisha jimbo la Mikumi bwana linalozungukwa na mbuga ya wanyama ya Mikumi. Sasa Professor J yeye alianza kukubalika kimuziki mnamo mwaka 1994 akiwa na kundi la Hard Blasters. Bwana Hard Blasters, na tangu hapo ni kwamba amepata mafanikio makubwa mno kupitia mziki wake na biashara tofauti tofauti ambazo anazifanya. Mkongwe huyo ambaye aliingia rasmi kwenye siasa mnamo mwaka 2015 na kuwa mbunge, ni kwamba utajiri wake unaelezwa kupatikana kupitia show zake tangu aanze mziki na kumiliki studio. So ni kwamba Jay yeye anatembelea magari kadhaa ikiwemo Toyota Land Cruiser V8. Huyo ndo Professor Jay. Pia vile vile bila kusahau ni kwamba anaingiza pesa kupitia baadhi ya kazi ambazo ameshawahi kufanya ambazo pia zimetumika katika baadhi ya movie ambazo zinarushwa katika baadhi ya vipindi huko nje ya nchi. Sasa zile beats na pamoja na nyimbo zake ambazo amefanya hapo zamani ni kwamba anapokea commission, yani anaingiza pesa ya kutosha kupitia vitu kama hivyo. Pia vile vile tunakuja kwenye namba 5. Sasa hii hapa ni top 5 ya wasanii ambao wana pesa zaidi upande huu wa East Africa. Hapa moja kwa moja kwenye namba 5 tunamzungumzia msanii ambaye anafahamika kwa jina la Bobi Wine. Bobi Wine ni kati ya wasanii walioweka alama Uganda. Ni msanii tajiri namba 2 nyuma ya Jose Chameleone nchini humo Uganda, ambapo kwa sasa hivi anapiga mziki na pia vile vile ni mbunge wa jimbo la Kyadondo Mashariki baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu mnamo mwaka 2016. Pia vile vile bwana anamiliki ufukwe wa One uliopo Lake Victoria, pia vile vile shamba kubwa katika kijiji cha Gomba akiwa na mifugo kibao. Huyo ndo msanii anayefahamika kwa jina la Bobi Wine, na pia vile vile ana lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Firebase Record. Pia ana jengo kubwa la biashara la Semakokiro Plaza na majumba ya kifahari huko Magese na Gomba. Pia vile vile Bobi Wine ni kwamba ana boti mbili, yani kwa jina lingine wanaita yacht. Ana yacht mbili, moja ikiwa na sifa ya ukubwa na spidi ya hatari, huku pia akiwa amewekeza kwenye biashara ya taxi. Bobi Wine ni balozi wa benki ya Century Pia vile vile katika mitandao ana mtandao wa simu wa MTN. Pia vile vile ni mipira ya kiume, hapa nadhani unafahamu nazungumzia nini, na pia vile vile lifeguard na mshauri katika wizara ya afya. Huyo ndo Bobi Wine. Kiukweli ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli wana pesa sana kwa upande huu wa East Africa, akiwa anatokea Uganda. Sasa tukija kwenye namba 4, huyu hapa ndo msanii wa kwanza kabisa, bwana mwanadada huyu hapa anayefahamika kwa jina la Akothee. Ni kwamba Akothee yeye ni Mkenya. Ni kwamba ukimuona anavyojichetua mitandaoni huwezi kudhania kama ni msanii Akothee wa Kenya. Ni miongoni mwa wasanii wenye utajiri mkubwa sana Afrika Mashariki. Katika 10 bora ni kwamba Akothee ni msanii pekee wa kike ambaye anayetikisa kwa utajiri. Mwanamama huyu anayependa kujiita Madam Boss ni kwamba amewekeza kwenye muziki na majumba makubwa ya kurekodi na ya kukodi, yani hapa ana majumba ambao waga anapangisha yani. Pia vile vile yeye mwenyewe anayaita kwa jina la Akothee Properties, na pia vile vile anamiliki kampuni ya utalii ambayo inafahamika kwa jina la Akothee Safaris na fukwe ya kifahari ya Morning Star Diani iliyopo Diani huko nchini Kenya. Kama ilivyokuwa Bobi Wine, Akothee pia amejiingiza kwenye biashara ya taxi mjini Mombasa. Katika mahojiano ambayo Akothee yeye alikiri kwamba kumiliki mjengo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 uliopo Rongo Migori huko nchini Kenya. Pia vile vile jumba lingine la kifahari ndani ya fukwe za North Coast lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.6 na lingine katikati ya jiji la Nairobi lenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Pia vile vile ni kwamba mwanamama huyu hadi Zurich nchini Switzerland ni kwamba anamiliki mjengo na vyumba vinne vya kulala. Pia vile vile anamiliki magari ya kifahari kama vile Mercedes AMG SL63 convertible Roadster. Yani nikisema convertible maana yake ni zile Mercedes Benz ambazo zinafunguka kwa juu yani. Pia vile vile anamiliki Audi Limousine, Range Rover na Toyota Land Cruiser V8. Huyo ndo msanii namba 4 ambaye anaongoza kwa mkwanja au utajiri kwa nchi kwa upande huu wa East Africa. Tukija kwenye namba 3, yani hapa ndo top 3, hapa tunazungumzia huyu si mwingine bali ni Jaguar. Jaguar kama ilivyo kwa Jay na Bobby, Jaguar alianza muziki mnamo mwaka 2005 na sasa hivi ni mbunge akiwa anawakilisha jimbo la Starehe Kenya. Pia vile vile ni hitmaker huyu wa ngoma ya Kigeugeu. Utajiri wake umekuwa kwa kasi kubwa sana na unatokana na biashara ya usafiri, yani biashara ya usafiri, ujenzi wa mijengo tofauti tofauti, vyombo vya moto, pikipiki, bajaji na magari, bila kusahau ujenzi wa majengo ya kukodi na muziki pia. Hivyo ndio vitu ambavyo vinamuingizia Jaguar pesa ya kutosha. Utajiri mwingine ambao ameupata kupitia lebo yake ya muziki ambayo inafahamika kwa jina la Main Switch Producers, ni kwamba anamiliki mijengo pande za Athi River Nairobi, na pia vile vile mmoja uliopo kule kijijini Njeri. Sasa Jaguar anamiliki Range Rover. Hapa tukija kwenye swala zima la mipira, yani yale mandinga, ni kwamba Jaguar bwana anamiliki Range Rover, BMW kadhaa, Toyota Land Cruiser, Bentley. Hii hapa ni gari moja hivi ambayo ni very luxurious, yani ni gari ambayo wasanii wengi sana marapa kule nchini Marekani wanaipenda. Hii hapa inaitwa Bentley. Pia vile vile anamiliki Jaguar na Mercedes Benz E-Class. Pia jamaa huyu ni balozi wa Coke Studio Africa na mmoja wa viongozi katika kampeni ya kupiga madawa, ya kupinga matumizi ya madawa. Naam, namba 2, huyu si mwingine ni kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapo wanamuita kwa jina la Simba, kutokea mbuga ya Tandale. Huyu si mwingine bali ni Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Ni kwamba unaweza kumuita Mondi au Chibu Dangote. Ni star wa Bongo Flava akiwa ameanza safari yake ya mziki kutoka Uswahilini huko Tandale, Dar es Salaam. Tangu aingie kwenye game ya mziki amekuwa akiingiza pesa nyingi sana kupitia show za ndani na nje ya nchi. Utajiri wake unatajwa kupatikana kupitia show zake, ubalozi na umiliki wa lebo ya Wasafi Classic Baby, WCB, ambayo Inasimamia wasanii kama vile Queen Darleen, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava na mmoja ameshajitoa. So hapo namzungumzia Konde Boy. Ya, tukirudi kwenye utajiri mwingine ambao amepata kupitia TV, anaupata kupitia TV, yani nazungumzia zile media ambao ni Wasafi Television, radio ya Wasafi FM, studio ya video ya music video ambayo inafahamika kwa jina la Zoom Production na studio ya mziki Wasafi Records. Na Mondi ni balozi wa sabuni ambayo inafahamika kwa jina la Nice One, vinywaji kama vile Pepsi, Luck Bilea, michezo ya kuburudisha kama vile Premium Match. Nadhani unafahamu kabisa Mondi ameshapiga madili mengi sana, na hayo yote ndiyo yanayomsababisha Mondi azidi kuwa tajiri zaidi kwa upande huu wa East Africa. Aliwahi kuwa balozi wa Vodacom, Finca za majumbani, Danube, na pia vile vile usafiri kama vile Uber, viungo vya vyakula yani Red Gold, Karanga yani Diamond Karanga, Coke Studio Africa, channel ya TV yani DSTV na perfume ya Chibu Perfume. Hivyo ni vyanzo vyote vya pesa kwa mzee mzima Diamond Platnumz, na bila kusahau haya madili ya hapa na pale ya matangazo ambayo anayapata, ya hivyo vyote huwa vinamuingizia mkwanja mrefu sana Diamond Platnumz. Anamiliki nyumba moja Tandale, Dar es Salaam na nyingine ambayo iko Afrika Kusini. Upande wa magari ni kwamba magari ya kifahari ambayo anamiliki Diamond Platnumz, anamiliki Toyota Land Cruiser V8 na BMW X6. Achana na yale ambayo aliyozawadia mama yake na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch. So hiyo ndo namba 2. Tumefika kwenye namba 2 katika listi hii ya wasanii ambao wanapiga pesa, wasanii matajiri zaidi upande huu wa Africa Mashariki. Sasa tunakuja kwenye namba 1, yani huyo ndio kinara, na kiukweli ni kwamba ni kwa muda mrefu sana amekamata namba hii, yani amekosa mpinzani, hakuna mtu ambaye amemshusha. Huyu bwana ni msanii wa kitambo mno. Bwana ni msanii wa kitambo sana anayetokea nchini Uganda. Huyo si mwingine bali ni Jose Chameleone. Huyo ndo namba 1 kwa wasanii ambao wana pesa zaidi Afrika. Ni lejendi unaweza ukasema, na pia vile vile ni lejendi wa muziki Afrika Mashariki akiwa na zaidi ya miaka 20 kwenye game, akiwakilisha nchi ya Uganda. Utajiri wake unaelezwa kutokana na fukwe za koko zilizopo ziwa Victoria, majengo ya kukodi anayoyaita Daniela Villas yaliyopo huko Bwegerere. Bwana, hili jina ni gumu kidogo, hili ni jina la Kiganda. Bwana, lebo ya muziki ambayo inafahamika kwa jina la Leone Island na nyumba nyingine za kukodi zilizopo barabara ya Entebbe, Uganda. Ni msanii ambaye anayelipwa pesa nyingi zaidi Afrika Mashariki akiwa anashikilia rekodi ya kujaza watu wengi katika tamasha moja lililofanyika nchini humo mwaka 2014 lililohudhuriwa na mashabiki 40,000. Huyo ndo Jose Chameleone. Pia vile vile ameingiza mamilioni kupitia show anazofanya Uingereza, Marekani, Ujerumani, Sweden, Ubelgiji, Malaysia, China na Afrika ya Kusini. Ni balozi wa mtandao wa simu wa MTN, simu za Android, pia vile vile Coke Studio Africa, kampuni ya utalii ambayo inafahamika kwa jina la Busoga, Star Times Uganda, Pepsi na nyingine nyingi. Hayo ndo madili ambayo yanamuingizia pesa Jose Chameleone. Anamiliki pia majumba mawili ya kifahari katika mlima wa Seguku nje ya Entebbe Uganda yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 740 na jumba lingine ambalo lipo Mayunga Kampala lenye thamani ya zaidi ya milioni 959. Mijengo yake yote hayo, bila kusahau pia anamiliki mijengo mingine ya kifahari ambayo iko Arizona, Marekani na Kigali, Rwanda. Upande wa magari bwana, yeye huyu hapa Jose Chameleone anamiliki Bentley Continental, GTC Convertible, Cadillac Escalade SUV, Hummer 2017, Dodge Challenger. Bwana, hizi ni gari fulani hivi kiukweli tumeshazoea kuziona kwenye baadhi tu ya video music za marapa Marekani kama hizi za Bentley, bwana, SUV, Dodge Challengers. Hizi ni gari ambazo watu wachache sana wanazo. So hizi ni gari ambazo sasa huyu hapa Jose Chameleone anamiliki. So Range Rover, Land Cruiser, Pia vile vile bila kusahau Ford BMW X5 mwaka BMW X5, Mercedes Benz Classic, Toyota Land Cruiser VX, BMW Convertible na Mercedes Benz ML 270. So hizo ni gari ambazo mkali huyu mkongwe legend wa mziki wa East Africa Jose Chameleone anamiliki. Bwana, nyuma ya mic nilikopo ni mimi hapa Pablo_Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Nilikuletea list ya kuanzia namba 10 mpaka namba 1. So wewe kama una maoni yoyote yale hakikisha una comment katika hapo chini katika comment section. Nitakuwa nikireplay na kucomment na nitakuwa nikireplay kila comment ambayo nitakokuwa naiona, na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine na list au countdown nyingine kibao za kibabe kama hizi, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya East Drama, una like, una share, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele.